Utamkuta kijana kafanya uhalifu, alafu nyumba aliyofanya uhalifu mnajuana, alafu mnasema mmalizane. Mpango wa kumalizana hamna, hakuna kumalizana. Mnatoa taarifa, wataenda kumalizana huko kwenye sheria zao, kwa sababu haiwezekani mtoto amechukuliwa mzuri, hajaingiliwa na mtu yoyote, yuko safi, anakuja mtu anamharibu, alafu mnasema mnamalizana. Mnamalizana nini? Pigeni simu wakamalizane huko wenyewe. Kina mama mmemuelewa? Lakini mmemuelewa eh? Wangapi mmemuelewa? Mkono juu. Haya, tuteremshe, tuteremshe. Moleli wamekuelewa. Na we Moleli, sasa hivi ukistafu tu polisi utakuwa unatembea na mimi kwa sababu unajua kuhubiri. Inshallah, sasa hivi tunaingia kwenye dua. Watoto mliokaa huku, watoto vile vile, kabla hatujaingia kwenye dua, kila mtu anuie dua hii kuitakia nchi yetu amani. Mmenielewa? Lakini ikivurugika lile gari mmeliona lile, ikivurugika wale wakianza kuja huku na mitutu yao, huendi kulima mbaazi. Haki ya Mungu hutoki wale. Wale waoneni hivyo hivyo wale. Wakiambiwa haya nendeni sasa Iyoli, wale wanakuja wale hawana cha shangazo wala mjomba. Kwa hiyo nataka nikuombeni amani hii tuliyokuwa nayo ishie hapo hapo. Niulizeni mimi mwenzenu, nilikwenda kwenye nchi amani hakuna. Nimeshuhudia mtu kabeba mbwa kaacha mtoto, anajua mtoto kaenda kukumbuka kilomita 6 na mbwa harufu ya bunduki katulia, mbwa hataki kulia. Alafu amani ikiwepo ndio wanapatikana watoto, wajukuu, si ndio inavyokuwa eh? Haya, inshallah sasa hivi tuingie kwenye dua. Afande, tunaingia kwenye dua sasa hivi. Kama mtaweza nyinyi kunuia, nueni ya kwenu, na nyinyi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, kwa sababu mnatembea usiku, awakinge na mabalaa ya njiani, bwana, akinge na fitina, na nyinyi Mwenyezi Mungu akupendisheni na nyinyi, nyinyi wote pamoja na dereva na wale waliobaki kule. Semeni watoto insha Allah. Na nyinyi wanuieni hawa watu wa usalama hawa. Hawa wanafanya kazi kwa sababu nyinyi mkuwe, na nyinyi mje mzae, na nyinyi mfanye kazi kama wao. Kwa hiyo na nyinyi katika kunuia, linuieni jeshi la polisi lifanye kazi kwa amani na salama. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama jinsi mzee alivyoelekeza Sheikh Mazinge, kwa hiyo tunuie wote na tuitikie dua. Tunapoingia kwenye dua tuitikie wote ili Mungu atupokee na yeye. Ukinyamaza yeye Mungu hawezi kupokea. Kwa hiyo tunuie wote na tuitikie. Al-Fatiha. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tusome astaghfirullah mara saba afu tuende. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu ya Allahu ya Allahu ya man jal qasid ya khafahu.
Allahu ya Allahu ya Allahu
ya man jal qasid. Bismillahi wa bi badina walau abadna khayran shaqina ya habadha rabbahu wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma qulna wala baqina inna da'awnaka stajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya man jal qasid ya khafahu.
اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزل سكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. نحن نراجعك مسلمين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة بينا، وقد تدعجمهم علينا تلك الأحاديث التي روينا. فارددهم اللهم خاسرين. يا باخل القوم يعلونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جاء القصد. الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا عليم، الله يا وهاب يا كريم. هبنا العلا واجعل إيدنا دونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا
Wafanyie wepesi katika mambo yetu, wafanyie wepesi jeshi la polisi kulinda amani katika nchi yetu. Ya Rabbi, wanatembea usiku na mchana, wakinge na mabalaa ya usiku, wakinge na mabalaa ya mchana, wapambanie amani mpaka mwisho wa uhai wao. Ya Rabbi, wajalie vijana hawa wanayefanya kazi hii, na wewe ya Rabbi uwapandishe vyeo kwa uwezo wako, kwa utukufu na ubora wa mitume wako, kama ulivyowajalia mitume waliotangulia, ulivyomjalia Adam, Hudun, Swalehe, Luti, Ibrahim, Ismail, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi uondoe ufukara katika kijiji hiki. Jalia neema katika kijiji hiki. Jalia neema katika wilaya hii. Jalia neema katika mkoa huu. Jalia neema ya Rabbi katika taifa letu. Yoyote anayetaka kutogombanisha, wewe ndio uwe kinga ya Rabbi. Tufanye wepesi katika maisha yetu, tukinge na mabalaa, tukinge na shetani, tukinge na majini. Ya Rabbi, tunakuomba jalia wilaya ya Kondoa iwe ni wilaya yenye neema. Wajalie wazazi wote wa mji wa Kondoa, vijana wote wa mji wa Kondoa, watoto wote wa mji wa Kondoa. Ya Rabbi, mwisho tunakuomba kila askari aliyehudhuria hapa, aliyenuia, mpandishe cheo kwa uwezo wako. Wewe ya Rabbi ndio unayejua nani umpandishe na nani umshushe, kwa utukufu na ubora wa mitume wote waliotangulia. Mwisho ya Rabbi tunakuomba jalia amani katika nchi yetu. Jalia amani katika nchi yetu. Tuondolee ufisadi katika nchi yetu. Tuondolee ya Rabbi wanataka kuvunja amani katika nchi yetu. Mwisho tunakuomba Mola wetu utupe mwisho uliyekuwa mwema. Ya Rabbi tunakuomba mwisho tuliyekuwa, utupe mwisho uliyekuwa mwema. Ya Rabbi tunakuomba mwisho uliyekuwa mwema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah watakaleta sadaka zao inshallah kwa ajili ya kusaidia mambo ya dini, basi inshallah tutachukua sadaka zenu, tutafanyia mambo mengine. Na leo hapa ndo tunamaliza. Tunataka tumhakikishie polisi kata toka tumeanza mpaka tumemaliza. Tumemaliza salama, hakuna mtu yoyote aliyeleta vurugu katika kitongoji hiki. Kwa hiyo kikubwa tunakiombea kijiji chetu amani. Allah akijalie mwakani mlime sana, mvune sana, ili muweze kupata maendeleo katika kijiji hiki. Muangalie miundombinu, muangalie shule mzilinde, na nyinyi tunachokuombeeni nyinyi na sisi mtuombee, Allah atupeleke safari zetu salama. Inshallah. Mimi nikuruhusu polisi kata, nikuruhusu na Dada yangu, inshallah ulikuwa unainua mikono, Allah na wewe akujalie umri, akuongeze na wewe na nyinyi wote mliyekuja huku. Tunakuombea Moleli upate mbili, na wewe uliyekuja nao hapa mabegani wote, na wale kule wapate moja moja. Wote watoto tikieni amini. Sijasikia, semeni amini. Wapate vyeo wao, wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo Moleli, tukuruhusu uondoke, sisi tutakuja. Tutakuja taratibu. Nilikuwa sijakushukuru, simama. Simama. Mmemuona huyu? Huyu mwenyekiti anafaa. Yaani huyu asiondoke kwenye mwenyekiti huyu, akitoka hapa labda apate udiwani, akitoka udiwani apande na yeye cheo, semeni inshallah. Ni kijana mzuri, hana matatizo. Moja tu mwenyekiti ambalo amesahau, hajatukaribisha kuku. Mwenyekiti hujatuchinjia kuku. Lakini tunamshukuru wallahi, mna kiongozi mzuri.